Kipochi manyoya chako kikiwa hivi mwantumu, kinakuwa ni kitamu sana, yani sana. Na kikiwa hakina hizi sifa, yani kinakuwa ni useless, kinakuwa hakina kazi kabisa. Ni bora hata mwanaume usimpe kabisa. Ya kwanza, kikiwa kina utelezi wa kutosha. Jamani, samaki ni mzuri akiwa kwenye maji. Hey! Yaani kuna ule ugumu hivi wa tendo kufanyika, purukushani zinakuwa ni ndogo pale ambapo kikiwa kina ukavu. Mwisho wa siku unaweza kutumia mafuta mara mate. Namba mbili, kipochi manyoya kikiwa kina joto kali. My friend, ukitaka kujua kama mwanaume wako ana nguvu za kiume, mpe kipochi manyoya kikiwa kina joto. Yaani kikiwa kina joto, huyo mtu kukojoa haraka ni haraka kweli. Hakunaga fundi mwanaume kwenye kipochi manyoya kenye joto. Unaweza kumwona mwingine labda anachelewa sana kumwaga kwa sababu kipochi manyoya chako kinakuwa hakina joto. Na namba tatu, kikiwa kimebana. Jamani, friction, ule mbanano ndio utamu wenyewe. Yaani kipochi manyoya kikiwa kimepwaya hivi, I say kinakuwa kina utamu. Ndio maana kuna ile mbinu wanatumiaga wanawake, tunasema kuibania ndani, kuifinyia ndani, sawa. Ile waga inaongeza friction, inamfanya mwanaume anawahi kumwaga, anachanganyikiwa kwa utamu. Sasa kama kipochi manyoya chako hakina sifa hizo, my friend, hebu tafuta dawa, tafuta mbinu kuweza kurudisha utamu wako, maana utaibiwa hivi. Si.